Maoni ya wananchi wa kaunti ya Trans Nzoia ambapo Collins Shitabai anazungumza nao kuhusiana na kadhia hiyo. Collins, wanasema nini kuhusiana na swala zima hilo la referendum?
Asante sana Salim, nimekupata kwa njia iliyo sawa kabisa. Siko katika kaunti ya Trans Nzoia, niko kaunti jirani ya Pokot Magharibi, ambapo wakazi wa hapa kuna hisia tofauti kuhusiana na swala la kura ya maamuzi au kura ya maoni ya kubadilisha katiba ili tuweze kuwa na maeneo 14 na pia tuweze kuwa na rais asiye na mamlaka na tuweze kuwa na waziri mkuu. Lakini wakazi wa hapa wako na maoni tofauti kuhusiana na swala nzima la kufanyika kwa kura ya maamuzi ili kubadilisha katiba. Na nimeweza kuongea na baadhi ya wakazi wa hapa ambao wanatoa maoni yao. Je, wangependa hii kura ya maamuzi iandaliwe ama isiandaliwe? Hapa ni katika mji wa Kapenguria katika kaunti ya Pokot Magharibi. Hebu tuambie, unaunga mkono kuandaliwa kwa kura ya maamuzi ama haungi mkono?
Mimi naunga kura ya maamuzi ya referendum kwa sababu hata wakati walikuwa wanaleta referendum 2010, kuna watu ambao walisema, watu wa yes ambao waliunga, na kuna watu ambao walisema katika hii katiba kuna maneno machache ambayo inatakana wabadilishe. Na wakati huu msaada imekuja, sisi, mimi mwenyewe mi naunga ya kwamba tuko na issues kidogo ambayo inatakana irekebishwe. Na kama mi nataka nimwambie mwenye anapinga hii uamuzi yenye inakuja ya katiba ubadilisho hiyo, waunge hii kitu ili tuone machache yenye watu walikuwa wanasema ya kwamba tubadilishe ibadilishwe. Asante.
Hebu pia utuambie maoni yako, unaunga mkono ama haungi mkono kubadilishwa kwa katiba?
Mimi kwanza naunga Kenya, naunga kabisa referendum ikuje ifanyike ili tuweze kufanya Kenya hii ikuwe kama region 14. Sababu ukiangalia kama sisi kaunti ya West Pokot tumekuwa marginalized kwa muda mrefu sana, na hii referendum imekuja kusaidia mambo ya ugatuzi. Igawiwe, tukuwe na ceremonial president na tukuwe na waziri mkuu ambaye atakuwa na nguvu kabisa kusaidia ili tuweze kuona vile Kenya inaendelea, kwa sababu saa hizi vile Kenya hiko kabisa, sisi tunahitaji referendum, na mimi najua wakazi wa West Pokot na wananchi kwa jumla tutaunga mkono ili kuhakikisha Kenya imerudi vile inastahili, kwa sababu kuna marekebisho inastahili tufanye.
Salim, kama vile umesikia wakazi wa hapa, inaonekana asilimia kubwa ya wakazi wa hapa wanaunga mkono kubadilishwa kwa katiba ili kuwepo na maeneo 14 na pia kuwepo na rais asiyo na mamlaka na waziri mkuu ambaye ako na mamlaka. Hiyo ni mchakato ambapo tutaendelea kuzungumzia na pia nitaendelea kutafuta wakazi wa hapa waweze kutuambia ni kwa nini wameamua kuunga mkono kubadilishwa kwa katiba. Kutoka kwangu hapa mjini Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, sina la ziada. Kwako Salim Swaleh.